Una matako.
Una matakwa mazuri kwao. Tunakwenda kuwa mabingwa tena Yanga Afrika kwenye mfumo ambao wao wanakwenda kuuamini. Mfumo haukupi alama tatu. Kinachokupa alama tatu ni timu ambayo umeiandaa vizuri, inacheza vizuri na uongozi mzuri, inasapotiwa vizuri, hilo timu inakwenda kukupa ubingwa katika msimu ujao.
Kwani wao hawana uongozi mzuri, wakati tunashuhudia pale yupo mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu pamoja na Clatous Magoli, mwenyekiti wa bodi?
Wameshaishiwa mipango wale wazee, yaani huo ndio ukweli. Mwenyezi Mungu amewawekea bakaa kidogo, amepata kile kikombe, unaona kimya kabisa. Tunakwenda kwenye msimu wa sita ambao wao wapo kwenye madaraka pale. Engineer Hersi anapoenda kufanya bara lake, anaona chukua ubingwa kwa mara ya sita, utakuja kusikia milio mingi, mishuzi mingi, watajamba sana, watakunya sana, na kila zile tunayo. Tukichukua ndoo ya sita mfululizo, tunakwenda kunya kwenye lami Kariakoo. Lazima tufanye fujo pale, hiyo hivyo wachukue. Haiwezi waje kwenye klabu yetu wafanye fujo, alafu tuchukue ubingwa wa sita mfululizo, alafu tupite klabuni kwao bila kufanya fujo. Lazima tutafanya, wajiandae kwenye msimu unaokuja, kwa sababu kupita ilikuwa sio issue.
Kwa hiyo Kariakoo itanuka mavi ya Yanga.
Tutapata tunachokijua sisi, hata nyanya za kuoza tutakwenda kumwaga, sio lazima tunye sisi. Hata nyanya zilizooza za masaa tutakwenda kumwaga pale, ionekane kwamba hapa Yanga amepita na kuna balaa amelifanya. Sababu kupita sio kupita kwenye klabu yao, maana hakuna chochote, tunafika pale sherekea tunapita. Wao wameamdana kufanya fujo klabuni kwetu, wamefanya fujo, lakini deni na kila mwenye deni atakiwa atalilipa, watalilipa deni lile. Hatuwezi kupita tena pale kimya kimya. Mimi nina imani watafunga maduka ile siku. Nakwambia hivyo. Sisi Yanga Afrika lazima tulipe lile. Yaani lazima tulipe.
Na wakichukua wao lazima wapite Jangwani tena.
Hawana timu ya kuchukua ubingwa wale. Wale timu ya kuwanyang'anya ubingwa wa Yanga wa NBC wale hawana hiyo timu. Timu hiyo wale hawana. Tena kwa tunapokwenda sasa hivi tushajua moja kwa moja lile kombe ndo tamu kuliko makombe mengine. Tunakwenda kuruka nao sana kuhakikisha ile kombe linakaa tena kwa mara ya sita klabu ya Jangwani. Ndio nakwambia hivyo.
Wana wazungumzia wana Yanga kwanza kuelekea msimu wa 26/27 ambao hawajakata kadi zao za wanachama mpaka muda huu.
Mimi nadhani tumekuja kwenye mfumo ambao sasa hivi kila mwana Yanga ambaye anapenda timu yake maendeleo makubwa. Tunakwenda kuipambania timu yetu msimu ambao unakuja 26 27 ni ambao kila mtu ambaye anaipenda Yanga, huu ndio wakati sasa kwenda kusimama imara. Tusimame imara kwenye timu yetu, tujisajili kwa wingi, tulipe ada zetu kwa wingi. Tunakwenda kwenye usajili mkubwa ambao viongozi wetu wametuahidi. Nina imani mabosi wapo ambao wanatoa hela za usajili, lakini bado kama wanachama tuna mchango wetu wa kufanya, ili nao viongozi waone kweli wanachama wetu wako nyuma yetu kusapoti timu yetu, ili timu yetu iwe bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.